Young Africans mambo mazito mtaani pamoja na mitandaoni kote kumechafuka habari nzito za Young Africans hasa baada ya kuweza kufungwa na timu ya Tabora United. Of course kipigo hiki cha Yanga kinaenda kuandikwa kwenye historia kwa sababu ukiangalia performance na ukubwa wa Young Africans ni miongoni mwa vitu ambavyo kwao vitakuwa vinawauma na vinawakereketa. Kiongozi ama rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Saidi, yeye pia ameonekana kuumizwa zaidi kwa kitendo cha timu yao kuweza kushindwa kuidhibiti timu ndogo kama Tabora United. Kwa namna ambavyo Young Africans imeingia sasa hivi kwenye mashindano haya na michuano hii, jinsi ambavyo Young Africans ilivyoweza kuweza kupigwa yani na klabu ya Azam, tangia pale kumeonekana kama kuna dosari hivi na zidi ya jana walivyoweza tena kutandikwa kipigo mashuhuri kabisa ambacho kwa upande wa Simba tuliona mashabiki wakichekelea na kufurahia zaidi, kwani Simba walipitia msimu mgumu sana nyakati zilizopita, na kwa upande wa mashabiki wa Young Africans walionekana kama kwa kejeli na katika masuala mazima ya kutaniana, utani wa hapa na pale ulifanya zaidi klabu ya Simba kuweza kupata majonzi, hasa kwa upande wa mashabiki. Watu wanadai tunaumia ni sisi mashabiki siku zote. Hata kipigo hiki cha Young Africans ama Yanga kutofanya vizuri sasa hivi pia ni vile vile mambo yanageuka kinyume sasa, inakuwa ni zamu ya mashabiki wa Young Africans kuweza kupitia kipindi cha maumivu na kipindi kigumu. Wapo baadhi ya mashabiki waliodai kwamba hawajaumia kwa Yanga kufungwa, isipokuwa bali maumivu yake ni timu gani inawafunga, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Yanga wameweza kumiliki mchezo ni ngumu sana kuamini kuweza kupigwa kipigo kile na klabu ya Tabora. Kwa upande wake Ahmed Ali kama mpinzani msemaji kutoka timu ya Simba, yeye ameonekana kuzidi kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya jana, kwani Ali Kamwe alikuwa akimcheka na kumletea matani sana kipindi ambacho Simba ilikuwa haiko kwenye fomu nzuri. Sasa kwa kipindi hiki ambacho Young Africans tunaona wachezaji wake kama wameanza kupata mpanganyiko fulani hivi. Ukitazama performance za wachezaji ambao walikuwa wakitegemewa zaidi kama Stephane Aziz Ki, Master Key, alikuwa ni tegemezi kubwa sana kwa klabu ya Young Africans, lakini sasa hivi ameonekana kama ule ubora pamoja na kiwango chake kimeweza kushuka kwa kiasi kikubwa sana, kwamba mpaka mashabiki jana wamebaki midomo wazi baada ya Aziz Ki kuweza kukosa penalty ya wazi kabisa, ambayo hii pia sio kawaida yake. Azizi yule ambaye tunamfahamu Aziz Ki, Azizi Mabao, sio yule ambaye aliokosa penalty jana. Alionekana kama amepiga penalty kimasiara masiara hivi na kuweza kuchukuliwa na golikipa wa upande wa pili wa timu ya Tabora United. Bwana, hii ni trending kubwa sana kwa sasa hivi huko mitandaoni. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na habari kama hizi kila siku.